Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ushisikia hii kitu hii hapa hivi.
Kitu inaitwa Gidi.
Gidi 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 gang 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 gida gida.
Ngoma inaitwa Gidi. Eh? Majina sasa inakuwa maana gani Gidi? Hiyo ni simu.
Wakasema sio Diamond.
Gidi, Gidi, Gidi gaga.
Gida gang.
Gidi gidi gidi. Hatari sana.
Sema hii ngoma ndio imeendana nao mandevu yake.
Kidogo ndio unabadilika nini?
Gidi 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 gang gang gang.
Watu hii ngoma wanasema kwamba inafanania na Jeje. Gida, gida, gigi. Inaanzaga Jeje, inaanzaga nini hivi?
Hivyo hivyo hakuna mwishoni mwishoni sijui.
Yeah, kwa maana yake sasa kwamba mbona kama vile nataka kufanania. Simba.
Huyo ni Simba bin Laden, ngoma inaitwa Gidi.
Okay. Okay.
Nadhani hujawahi kuisikia. Sasa inapatikana wapi? Twende sawa.
Okay.
Bwana Diamond alikuwa ni msanii ambaye alipata nafasi ya kuweka historia nyingine ya kuwa mwanamuziki tena wa kwanza kutoka Afrika Mashariki na Kati
Okay. Sawa.
kutumbuiza nyimbo yake mpya ambayo inaitwa Gidi kwenye New Digital hii ni New Digital Performance Series ambayo imeandaliwa na Grammy.
Sawa. Sawa.
Nyimbo hiyo ipo kwenye official YouTube channel ya Grammy.
Okay.
Naona sasa nyimbo inaitwa Gidi kama ambavyo tumesikia hapa, anasema Gidi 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 gang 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 kita kita.
Sawa. Sawa. Gankenti.
Alikuwa ni perform kule.
Sawa.
Sasa watu wanaulizana, bwana nyie mmeionaje? Sasa kwamba sisi tunaiona ya kawaida tu.
Okay.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba oya, mwambie achie kichupa hicho tuishi nacho wakuu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema mbona nyimbo mbovu na kwamba na anayemwandikiaga ni nani?
Mbona nyimbo mbovu? Yeye mwenyewe, yes ndo mtunzi.
Akaja akasema toa ya kwako, kwa sababu kwamba utu mbona haijapelekwa Grammy kama nyie timu Alikiba mnasema nyimbo mbovu.
Unajua hiyo ni mojawapo ya kitu ambacho kinazidi kumuongezea Diamond status.
Anajisogeza kidogo na wale waheshimiwa.
Sehemu. Kwa maana ipo siku atakuja achukua hata tuzo. Nimepita nilikuwa najaribu kuangalia kwenye YouTube ya hiyo nani Grammy Academy nini. Ukiangalia nyimbo ambayo imetembea ni ya Mondi. Yaani ukiangalia yani posti zao zote zile za achana, yani ambazo kuanzia siku 7 kuja mpaka siku ya jana ambayo Diamond anafanya, nyimbo ya Diamond imetembea sana. Vitu vyote ambavyo wameposti 2000, 3000, 4000, 7000, 10,000. Lakini Diamond imetembea sana. Mpaka simu mara mwisho kwenda kuangalia kwa na kama 15,000. Kwa sasa hivi sijui itakuwa na watu wangapi. Kwa hiyo unaona ni mambo fulani ambao wamemkubali watu na yani maana hata wenyewe pia utashtuka. Mbona jamaa kidogo tu yani video yake ndio imekuwa tofauti na za wengine. Mbona inafanya vizuri zaidi? Alafu watu ukiangalia pale kwenye comment wanasema kwamba tujae hapa tuishambulie video alafu tuaminishe kwamba huyu mwamba ni hatari sana. Yaani wataka waaminishe kwamba jamani huyu anastahili kupata hiki na hiki na hiki na hiki. Huyu jamaa ni hatari sana. Kwa hiyo waenda kushambulia ile ngoma ili kuweza kumpa upepo boss.
Sasa kwamba kwani Jeje jamani inaanzaje? Eti jamani mbona mambo ni marudio rudio yale yale?
Kama ya Jeje.
Kwa sasa kwamba hiyo kusema Platnumz ndo mrudio, kwamba hiyo ndo kusema Platnumz ndo mrudio. Mbona hata wewe picha zako zote una rangi ya njano dia, ni mrudio pia au?
Diamond ya Platinum gida gida. Ya ya yep. Namuona gidi gidi.
Kwa sasa kwamba hebu acha kujizima data, hebu angalia vizuri then uje useme hapa.
Hatari.
Anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Huwezi kufanya kitu kipya kila siku, ndio maana nikakupa mfano we mwenyewe kwamba mbona picha zako zote umevaa rangi ya njano, it means wanaokupiga picha wote wana idea moja. Anasema elewa hilo kwanza, usiwe na akili mgando dia.
Yaani kama mtu ukitumia biti huwezi lirudia tena eti kisa ulishalitumia. Hapana bwana.
Kwa hiyo inaruhusiwa kwani kutumia beat ya ile, maana yake hiyo inakuwa ndo maproducer wameshow mabiti sasa ni mpaka unarudia beat, yani kwamba beat hili itumie afu tena nirudie kwenye wimbo mwingine. Hapo tunasema kidogo unakuwa umeenda kinyume, sio vizuri zaidi.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba basi bora angeimba tu Jeje ieleweke moja. Tena Jeje ina sound utamu sana kuliko hiyo gidi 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 hainogi.
Alafu unajua jinsi ilivyo na yule dada anavyocheza na kwa Jeje, kwa hiyo inaonekana kabisa kama vile ni mle mle, yani anataka kufanania fanania.
Kama Jeje.
Are you gonna dance? Tayari sana.
Sasa kwamba jamani, unajua Mondi bwana ni mwongongo sana. Sasa hiyo gidi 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 ndo nini?
Ni mkito.
Swala ni unapata vibe.
Gidi.
Kili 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 baby, show me how you silly.
Gidi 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 baby. Show me how you silly silly baby.
Mondi huyo.
Sasa kwamba wanaojua kwako wakwapi, kwamba wanaojua kwako wakwapi sasa hivi, hebu niambie, wacha kuwa na roho ya kutu kwa Bigi.
Simba ni Simba.
Sasa kwamba mbona kama Jeje tu. Alafu mbona kama pia verse za Wizkid.
Watu wanaenda mbali sana.
Yani Wizkid huyu anatajwa kwa Diamond.
Mara kila kitu yani Wizkid ameshakuwa sasa hivi.
Kwenye maisha ya Diamond Wizkid.
Na huyo Wizkid, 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 Wizkid. Mwizi wa watoto.
Sasa kwamba kwa hiyo hiyo ni Jeje remix au? Huyu hapa sasa kwamba kwa hiyo ndo kwamba kwa hiyo anasa kwamba kwa hiyo huyu hapa sasa kwamba kwa hiyo hiyo ni Jeje remix. Huyu hapa akaja akasema kwa hiyo. Huyu akaja akasema kwa hiyo ndio nimekwambia Jeje remix tu. Hakuna kitu kingine hapo, copy na paste, hakuna jipya.
Sasa amekopi si nyimbo zake. Sasa copy na paste si za kwake.
Huyu sasa kwamba hakuna jipya hapo. Huyu mwingine sasa kwamba yani Mondi kweli bwana kaishiwa jamani. Sasa hivi vitu gani tena?
Hizo ndo zinaenda Grammy.
Hizo ndo
Unajua Grammy huwa wanachukua nyimbo ambazo wewe hauizanii itachukua, inaenda kuchukua sasa hiyo.
ndo nenda.
Alafu mshangaa mwamba na
Fili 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 kwa magadi mpaka raha.
Tali.
na pia anaangalia na nguvu ya mshikaji.
So nani Diamond alisema Burna Boy ile albamu yake
Kwamba inazidiwa mpaka na Romy Jones.
inazidiwa mpaka na albamu ya Romy Jones, lakini ikachukua Grammy.
Alafu ndio ikachukua Grammy. Ni maskini wa Mungu, kuna msanii katoa albamu lakini ukiangalia mimi sio mnafiki, albamu ya Jay ni kali. Mondi anakubali. Sasa tuna Alikiba kumkubali mdogo wake, anajua kuimba Tanzania nzima. Kwa hiyo naye Mondi na yeye anaamua tu kumkubali ndugu yake kwa sababu ni brother.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nalo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.